Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo maeneo haya kwa ajili ya kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kile ambacho kinatusibu na aturahisishie katika mambo yetu na atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu na kutuingiza katika pepo yake ya Firdaus. Ndugu zangu, mimi nataka nizungumze dakika 5 tu, kisha baada hapo tuingie katika dua. Lakini wosia ambao nataka kutoa kwamba sisi ni watu. Sisi ni watu. Sisi ni nani jamani? Ni watu. Mungu akishakuumba mtu katika dunia, umebeba lawama kubwa sana, kiasi ambacho lawama hiyo itakusababishia mawili upate moja, aidha ikupeleke katika pepo au ikupeleke katika moto. Kuna watu siku ya Kiyama watatamani bora Mungu angewaumba kuwa wanyama. Yule mnyama anayefanya jimai bila kujali, yule mnyama anayemwingilia mama yake au dada yake au mdogo wake, kwa sababu wanyama siku ya Kiyama baada ya kupeana haki zao watageuzwa kuwa mchanga. Na wewe wakati unaiona adhabu imekaa mbele yako, utatamani kumwambia Mungu, ya Rabbi, bora ungeniumba mnyama. Yani yale maisha ya wanyama katika dunia utatatayamani wewe siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu unauona moto uko mbele yako, unataka kuingia. Mungu atulinde na moto. Lakini siku hiyo sasa ndiyo siku ambayo ardhi hii itatetemeshwa. Kuna mijitu inakunywa pombe, inalewa, inataka kugeuka geuka. Mimi naiambia isipate tabu, isubiri kiyama. Ardhi ikitetemeshwa watayumba sana. Idha zulzilatil ardhu zilzala, ardhi itatetemeshwa. Si kutetemeshwa tu, wa akhrajatil ardhu athqalaha, kisha ardhi itatoa ile mizigo yake ambayo iko chini. Waqala linsanu malaha, mwanadamu utajiuliza hii ardhi ina nini? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi ndio itatoa habari yake. Kwa nini? Bi anna rabbaka, Mungu ameipa waha iseme siku hiyo. Lakini siku hiyo kwa hali tuliyokuwa nayo, yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabithus, watu watakuwa kama nzige waliotawanywa. Kile kipindi cha mvua nzige wanavotoka, na sisi siku hiyo tutakuwa kama hivyo, wa huku anakimbilia huku, wa huku anakwenda huku, wa huku anakwenda huku, wa huku anakwenda huku. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nu yughnihi. Yani wewe umjui babako siku hiyo, babako amjui mamako, mamako amjui mwanawe, wewe huwajui ndugu zako. Yani kila mtu siku hiyo anawaza jambo lake, hakuna kuwaza jambo la mtu mwingine. Kama ulikuwa unadanganyana na mumeo, mimi wewe mpaka kufa. Akirudi mumeo umekamata simu unaanza kutazama, kachelewa mumeo, misimu kibao unapiga, imekuwaje? Yani hiyo siku likipulizwa baragumu tu hakuna kujuana tena, hamna kujuana hiyo. Na hapo ndo tunakusanywa katika uwanja mmoja sasa, liyurau a'malahum, kila mtu akaone matendo yake. Kila mtu anakwenda kuona matendo yake hapo. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Kufuliwa kwanza uchi, tena peku peku. Angalia Mungu alivyokuwa fundi, mabwana uchi.
Kama ulikuwa unaweza kupiga chabo, upigi chabo siku hiyo kumchungulia mwenzio. Uchi. Wewe si unaenda kukoga chooni, unajifungia na taulo juu, unajulisha watu wasiingie ndani, wewe unakoga. Siku hiyo baba uchi. Kwanza utatamani kumchungulia mwenzio? Wewe una mambo yako mwenyewe uyajui, utakumbuka la mwenzio? Sasa tunakusanywa katika uwanja mmoja, Mungu ndo ananadi, aina ahlul fadhail, wako wapi watu bora? Kabla ya hesabu hiyo, Mungu ananadi, wako wapi watu bora? Watasimama watu wakiwa wepesi, fayantalikuna siraan ila aljanna, watakuwa wanakwenda haraka haraka kuelekea peponi. Wakifika katika milango ya pepo wanazuiliwa. Fatatalaqahumul malaika, malaika wanawapokea, wanawauliza wama fadhulukum, ubora wenu nyie nini mpaka mnaingia peponi bila hisabu? Watasema kunna idha dhulimna sabarna, sisi duniani tulikuwa tukidhulumiwa, si tunasubiri. Ukidhulumiwa unafanyaje? Wewe unaweza? Ushadhulumiwa ubaya ubaya tu, unaenda kwenu huko Ngende wapi kwenda kutafuta cheketu kumtupia mtu. Kakudhulumu mama yake, lakini unamtupia mtoto wake shule, mtoto kila siku anadondoka. Shekrani likipanda, mama yake alinidhulumu huyu. Fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama, mwenye kudhulumu siku ya kiyama anakutana na giza tu. Yani siku ambayo watu wanataka macho, wewe unapewa giza. Lakini wa idha usia ilaina halumna, tukifanyiwa ubaya si tunatenda wema. Wewe unaweza? Wewe ushafanyiwa ubaya ukatenda wema? Wataambiwa udkhulul janna bighairi hisab, ingieni peponi sasa. Sasa hapo ndo yanapatikana makundi mawili. Kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna kundi litapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Tushakaa miaka kibao hapo, jua linapiga si mchezo. Nyie acheni masiala, tunaenda mahala pabaya. Wallahi tunaenda mahala pabaya kweli kweli. Ukiona umepewa daftari lako la mkono wa kulia tu, wewe ushafaulu. Unachukua daftari lako alafu unajigamba siku ya Kiyama, ha umuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Yani unatamba kwenye uwanja, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani nitakutana na hesabu yangu, na ndo maana nilikuwa nafanya matendo mema. Mungu anasema fahuwa fi ishatin, unakuwa katika maisha ya raha. Peponi kuna raha. Mimi nikiingia peponi, yule malaika mtumishi wangu atakoma sana. Yaani nitampa shida yule mpaka atashtaki yule. Kwanza nataka nizame kwenye swimming pool chini, alafu nikizama kule namwambia niletee kuku aliyeungwa na rosti, alafu asipite katika yale maji, yule kuku asiguswe na maji. Hiyo ataenda kushtaki mwenyewe kwa Mungu, yule mtu simuwezi, yule nibadilishie. Si ndio siku ya matumizi hiyo? Duniani nishateseka, kule mimi nakula raha tu, na mauraini kulia na mauraini kushoto, mbele nyuma, mimi nakuwa mfalme. Alafu hamuingii peponi hivi, mnaingia peponi mkiwa vijana kabisa. Alafu nyi wanawake ndo mnakuwa wapya, hamjaguswa na mtu yoyote. Peponi raha, lakini uipati hiyo pepo kama hujagimba hapa. Yaani hapa upambane kweli. Adunia mazraatul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea wapi? Akhira. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Ukiona umepewa daftari la mkono wa kushoto tu au nyuma ya mgongo wako, baba, usisubiri malaika wakutie makofi, chagua mlango wa moto, nenda mwenyewe, wakurudishie mlangoni. Bwana mkubwa, sio hapo, mlango wako ule kule. Manake ukisubiri utakula mibao wewe mpaka basi.
La nasfan bin nasiya nasiyatin kadhibatin khatiya falyad'u nadiya sanadu zabania. Askari wa motoni wanaitwa zabania, hawacheki. Ukiwaona tu wenyewe adhabu. Kuna mama mmoja tulimwambia, we mama swali wewe, kuna moto huko. Mi si swali chochote, na nikienda motoni nyinyi watu wa peponi nitakufanyieni kitu hamtosahau kwenye maisha yenu. Tukamwambia mama, unaumwa kweli wewe? Utatufanya nini sisi? Nyinyi si mpo peponi mnakula raha, mimi niko motoni. Kuna siku mtakuwa na hamu ya mahindi mabichi. Peponi moto hamna, lazima mje kuniomba mimi motoni kule, tunataka moto. Mimi ndo stoi sasa. Kwa mimi nikaomba mahindi mabichi peponi naumwa. Nikamwambia mama, umevurugwa ni? Naombaje mahindi mabichi peponi mimi? Sasa watu wabishi kweli kweli. Kwa hiyo utapewa daftari lako kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo unapewa daftari, malaika akutazame. Utalichukua daftari lako bila kujua ndani kuna nini, utaanza kutazama. Utatazama, alafu unakutana na dhambi moja ya zinaa inakufanya ikupeleke motoni ile dhambi. Ukifaulu hiyo tu wewe peponi. Unafikiria, unasema huu tata lazima niuanzishe hapa. Unataka kuleta ujanja wako wa Buguruni sasa. Hapa utata lazima uanze. Yaani kuna watu wanaanzisha utata siku ya kiyama mbele ya Mungu. Innal insana lirabbihi lakanut wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Basi akishaiona ile dhambi anasema hii mimi naikataa. Mwanadamu desturi yake yeye ni mbishi tu, hata jambo kafanya katika uwanja siku ya kiyama litaanza kwenda huku, linajisonya jisonya, linajipitisha huku, linarudi huku, linatafuta mtu amuulize vipi. Na kweli Mungu anamuuliza Juma, mbona hatukuelewi vipi? Ambia Mungu, katika yote ile dhambi moja ya zinaa ile umenisingizia, mimi sijafanya ile. Watu watata. Mungu anakuuliza hujafanya ile, mimi sijafanya, hata sikumbuki kwanza ile. Wapi, lini, saa ngapi, aliniona nani? Eti unambishia Mungu. Mungu atakwambia hujafanya bwana mkubwa. Inna Allaha la yadhulumu walau fatila. Mungu adhulumu, hataki punje hivi hawezi kukudhulumu. Anakuuliza bwana hujafanya? Sijafanya. Ndo Mungu anatuambia haya, watu wote geukeuni kwenye uwanja kule. Watu wote tunageuka kwenye uwanja kule. Tukishageuka, Mungu anatuwekea bonge la kompyuta mbele, alafu tunaambiwa tazameni kule. Alafu bwana Juma ndo unaletwa toka unazaliwa na mamako, tunakuona. Unaanza kukua kuwa, tunakuona. Unabaleghe, tunakuona. Unachukua simu sasa unaanza kumpigia mtoto watu Fatuma, tunakuona. Unatia mistari, tunakuona. Oh, mwenzio mimi silali, nikilala na kuota wewe, kuvumilia nimeshindwa. Mpumbavu wewe, unaotaje bila kulala sasa? Oh, nikinywa maji na kuona ndani ya glasi. Ujinga ujinga tu basi. Mtoto wa watu mpaka anakubali, tunamuona. Unamwambia Buguruni mimi najulikana, tukutane Mbagala, tunakuona. Mpaka unapanda basi pale, si tunakuona yule yule yule, unakwenda zako. Mtoto wa watu anaaga, anakwenda shule, anakufata wewe, tunamuona. Mpaka mnaingia reception, mnalipa, tunakuona. Mnaanza kile kitendo, tunakuona. Sasa wakati mpo katika kile kitendo, ule mshale wa kompyuta Mungu alivyokuwa fundi anaufanya, unafanya ta ta, yani hautaki kuondoka, ta ta ta, yani jamani, mnamuona huyo, mnamuona huyo. Mungu anakuuliza bwana, sio wewe yule. Unatoka na hapo.
Unaambia Mungu, mimi sio, umeumba watu duniani wawili wawili, umenifananisha wewe. Hapo ndo Mungu anasema alyauma nakhtimu ala afwahihim. Sasa hivi hata mambo ulizwa, kwa nini lisifanane? Sasa kama mwaka 2000 mpaka 2022 sura halifanani, fanya 2022 mpaka 2032 ukoje wewe? Utakuwa mtu tena we? Malingo yote yameondoka, una lolote, hakuna mtu hata mmoja anayekutaka tena, wanazaliwa watoto wapya. Sasa hii inajulisha kwamba si marehemu watarajiwa, sisi tutaondoka, tuache kulinga. Na mimi nataka nikwambieni, ili huko unapokwenda thawabu ziendelee kuwepo, lazima uzitafute mwenyewe duniani. Ule mpango umekufa, uswali, utoe sadaka, we umekufa, si tukusomee hitima, si wali na nyama tunapiga na motoni unakwenda. Mimi nikufiche nini bwana? Una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Babako kafa haswali, kafa haswali, umenitamini je kumsomea hitima? Mi wali na nyama siache. Na nikifika aya zangu tatu, fala swadaka wala swala. Ili jamaa tunalisomea, lakini alikuwahi kutoa sadaka wala kuswali ili. Walakin kadhaba watawalla, lilikuwa liongo tena alipendi dini kweli kweli ili. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatwa, kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, napiga mpunga na baba yako motoni anakwenda. Sijui tunaelewana? Ili amali zako ziendelee na si tukukombea dua upate, sharti na wewe mwenyewe uwe umezitafuta. Mimi nikupeni mfano wa mwisho, tuombe dua, tuseme inshallah. Wewe umesajili laini ya simu Tigo, Voda, sijui Aloteli, sijui Zanteli. Bwana wewe toka usajili laini yako ya simu hiyo, wewe hutii vocha, hupigi, hupigiwi, hutumi meseji, hutumiwi chochote. Baada ya miezi mitatu hiyo laini inafanyaje? Inasitishiwa huduma eh? Haya, baada ya miezi mitatu ndo mimi nimetokea Sheikh Shafi, leo ngoja nimtumie mdogo wangu Sauda pesa, natuma mzigo 500,000. Nikifika pale tuma pesa, naambiwa hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo? Imefungiwa au imesitishiwa, hiyo muda wake haifanyi kazi. Mzigo haufanyeje tena? Hauingii. Sasa na wewe Uislamu ndo laini yako. Sasa wewe toka usajili Uislamu laini yako mwanamume wewe upigi, manake uswali. Utumi meseji, manake utoe sadaka. Yaani wewe huswali, hufungi, hufanyi matendo mema, we umekaa tu na laini yako ya simu, umekaa tu na laini yako Uislamu, umekaa nayo tu. Ukishakufa na sisi ndo tunakusomea dua ya Rabbi, thawabu hizi muingizie. Mungu anatujibu hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje? Haingii kitu hiyo, kwa sababu wewe mwenyewe muamala haujaupeleka vizuri. Miamala inatakiwa isome, hata kama tumekufa isome, tufanye active line yetu ya Uislamu iendelee kusoma. Mimi bwana, mimi naogopa kufa, wallahi wa billahi, mimi naogopa kufa. Hakuna mtu anaogopa kufa kama mimi. Wewe unajua mimi kaburini sina hata miaka mingi, nimeanza kuingia kaburini kwenda kuzika. Nilikuwa siingii kaburini. Najua naweza nikaingia, kumbe kesho ndo naondoka mimi, siingii.